Lord, I want to thank you for the whole congregation of the church. That, Lord, in oneness we shall stand. Lord, we pray for the safety, even for those who are going for a mission in the land of Bumambo. We are praying for their lives. And even for us who are staying here for these services this Sunday, we pray the Lord, you may go together with us. More so, we pray that Jehovah, King of Glory, you shall reveal yourself unto our lives in a different way. Forgive us because many a times, O King of Glory, we have not been listening unto you. Forgive us, Jehovah. This morning, touch somebody, heal somebody, Jehovah. Refresh somebody, restore somebody, because you are the King of Kings. Thank you for allowing us just to worship you this morning. Thank you for the visitors. Thank you, Jehovah, King of Glory, that your hand is together with us. For it is in Jesus' name we pray and believe. Amen. Shout amen. Shout amen. Hallelujah. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Samuel Onyango. Tuko katika ibada ya kwanza hapa Bible Way Restoration Church Bukula, na ningependa kuwakaribisha wale ambao wanatazama kupitia runinga yetu ya Pendo TV na wale ambao pia tuko nao katika ibada hii. Ningependa kwanza kabisa kuwashukuru kwa ajili ya muda wenu. Asubuhi ya leo ningependa kwamba nikaweze kuwaletea mtumishi wa Mungu, Pastor Mike Ben Anami ili aweze kutuletea neno la Mungu asubuhi ya leo kuhusu uweza ambao unapatikana katika kumwabudu Mungu. Pigia Bwana makofi kama vinapofika mahali.
Haleluya. Nashukuru Mungu sana kwa wale ambao hawajanijua, Mchungaji Michael Anani. Ukipenda pia naweza kuita Mwalimu Michael Ben Anani, manake ualimu ni mojawapo ya huduma tano katika kazi ya Mungu. Ningependa nipate kushiriki kwa kifupi juu ya praise and worship ama sifa na ibada. Sifa na ibada. Hata kwa wapendwa wanaotutazama kutoka runinga yetu ya Pendo TV, mmekaribishwa sana hata katika nafasi hii ya kuweza kujifunza pamoja juu ya nguvu zilizomo ndani ya sifa na ibada. Neno ibada linatokana na neno kuabudu. Nguvu zilizomo katika sifa na kuabudu. Kwa hiyo wakati mwingi unaenda kwa kila kanisa unapata kuna kikundi maalum kilichotengwa maalum cha kuongoza kanisa nzima kuhusu katika sehemu ya sifa na kuabudu. Sifa linatokana na neno kusifu. Kusifu ni kumwambia mtu ama Mungu ama mwingine yale mema aliyokutendea. Na hasa zaidi tutajikita mizizi yetu juu ya namna ya kuweza kumsifu Mungu na kumwambia mema aliyotufanyia. Unapomwambia Mungu, wewe umenibariki na nyumba nzuri, au mwambie umenibariki na gari nzuri, umenibariki na nguo nzuri, umenibariki na mtoto mzuri. Ukimsifu Mungu hivyo, tunasema kwamba unamuinua Mungu, kumuonyesha hadhi yake, kumuonyesha sehemu yake katika maisha yako. Kwa hivyo nataka kila mmoja wetu aweze kutambua kwamba kumsifu Mungu ni jambo muhimu sana. Na hicho kikundi kinachotuongoza katika sifa, kikundi kinachotuongoza katika sifa ni kikundi muhimu sana, ni kama engine ya kazi ya kanisa. Engine. Na engine huwa inahitaji mafuta ya kuisukuma ili iweze kuzunguka, kuweza kutekeleza ile kazi ya kusukuma kazi. Na katika Biblia utaweza kupata kama kulikuwa na watu walioweza kumsifu Mungu katika mazingira magumu, lakini walibaki wakimsifu Mungu, na ikanakiliwa katika Biblia ya kwamba watu hawa walimcha Mungu, walimsifu Mungu wenye mioyo yao yote. Baadhi ya watu kama hawa ni akina Shadrach, Meshach na Abednego. Waliendelea kumsifu Mungu kwa wakati mgumu, hata wakati.
Lindi la moto, walibaki wakimsifu Mungu mpaka mfalme akastaajabu kuweza kuona hata mtu wa tatu akapatikana pale ndani ya moto, kuonyesha kwamba Mungu hupatikana katika uwepo wa sifa zake. Kwa hiyo unapomsifu Mungu usichukulie kuwa ni jambo rahisi maishani, hapana. Nataka upate kujua kwamba lengo hasa kubwa la Mungu kutuumba sisi mwanadamu ilikuwa kwamba tuweze kumsifu. Lengo kubwa la mtu kuumbwa na Mungu ilikuwa kwamba Mungu apate sifa kutoka kwako. Sijaongea kuhusu kuomba ama maombi. Maombi ni mazuri, lakini kwa sasa hivi ninataka niweke msingi hasa na msisitizo kuhusu jambo la kusifu Mungu na kumwabudu. Kuna tofauti mdogo sana kuhusu worship and praise, ama kusifu na kuabudu. Worship ama ibada kwa Mungu ni tendo lolote unalomfanyia Mungu kumwonyesha kwamba anastahili maishani mwako. Inaweza kuwa ni tendo la kutoa sauti, inaweza kuwa ni tendo la kutenda tu kama kutoa sadaka. Ukimtolea Mungu sadaka ama matoleo yoyote, hilo ni tendo la ibada. Praise the Lord. Kuna matendo mengi ya ibada tunayoifanya pasipo kujua kwamba tunamsifu au tunaabudu Mungu. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi ya Mungu na ukose kuelewa kwamba hiyo kazi ya Mungu unayoifanya ni kitendo cha kuabudu. Lakini kwanza kabisa ningependa uelewe hivi, hata wanadamu wa kawaida ukiwasifu wanasonga karibu na wewe na anaweza kutendea kile ambacho hangetenda, hata kama ni rais. Utapata kujua kwamba watu wengi wakienda Ikulu kumtembelea rais ama kutembelea hata waziri hata gavana, utapata kwamba wakati mwingi wanaimba nyimbo za kuweza kumsifu na kumwambia kwamba ametenda kazi nzuri. Hauwezi kupata chochote kutoka kwa mtawala pasipo kumwambia vile alivyo mwema na vile alivyotenda kazi vyema. Watoto wengine hata wa shule huwa wanaweza kutuzwa na kupokea zawadi maalum baada ya kumwimbia rais ama kufanya mchezo wa kuigiza mbele ya rais. Kwa hiyo kama mwanadamu wa kawaida anaweza kubariki mtu kutokana na sifa alizozipata, je, Mungu atafanyaje naye? Nataka nikwambie hata kama Mungu alikuwa na shughuli nyingi, lakini apate mtoto wake pahali anamsifu, huwa anasonga karibu kuweza kutekeleza wajibu fulani kwa huyo. Jifunze kusifu watu, sio kukejeli watu. Hata kama ni bibi yako, hata kama ni bwana yako, hata kama umetengeneza chakula na kikae vizuri, sio sababu ya kumkejeli. Praise the Lord. Jifunze. Kuna watu wengine hata kama anaonekana adui, lakini mwambie wema wake, utashangaa anaweza kubadilika, aanze kuonekana mtu mzuri kwako. Watu hupenda sifa na Mungu pia hupenda sifa. Watu wakisifiwa wanaongeza bidii. Hata mtoto wa shule ukimwambia well done, well done, try again another day, wacha utaona baada ya muda mfupi utapata mtoto huyo amefanya ili aweze kumpendeza mwalimu wake zaidi na zaidi. Vivyo hivyo Mungu akuje hivyo. Kuna mtu katika Biblia kwa jina Daudi aliyekuwa mfalme, alijua sana hali ya kusonga karibu na Mungu na kumsifu. Hata wakati mwingine angejipata pabaya katika dhambi, lakini baada ya muda mfupi anarudi anamwambia Mungu, wewe ni wa ajabu na wewe ni Mungu wangu. Hivyo basi Mungu akamsifu na kusema kwamba huyu ni mtu atafutaye uso wangu. Ningependa usome kwenye Biblia tuone mfano mmoja wa mtu aliyesifu Mungu katika mazingira magumu sana. Kitabu cha Second Chronicles, Mambo ya Nyakati sura ya 20. Yehoshafati alikuwa mtumishi wa Mungu aliyekuwa amezingirwa na jeshi kubwa sana, na lakini akawa akamtegemea Mungu. Na la ajabu ni kwamba alichukua wanasifa wakakuwa mstari wa mbele wa jeshi lake. Jambo la ajabu sana. Second Chronicles chapter 20, Mambo ya Nyakati sura ya 20 mstari wa 15 anasema, and all Judah stood before the Lord with their little ones, their wives and their children. Waisraeli wote pamoja na watoto wao walisimama mbele za Bwana, wanawake, Wanaume na watoto wao pamoja. Mstari wa 14 unasema, then upon Jahaziel, the son of Zechariah, the son of Benaiah, the son of Jeiel, the son of Mattaniah, a Levite of the sons of Asaph. Watoto wa Asaph walikuwa ajabu. It came upon him the Spirit of the Lord in the midst of the congregation. Hapo unapata katika hali ya kuzingirwa na majeshi, kuna Roho wa Mungu anamjia mtumishi wa Mungu hapa, anaitwa Jahaziel. Mstari wa 15 anasema, and he said, hearken you, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem, and the King Jehoshaphat. Thus says the Lord unto you, behold, be not afraid, don't be dismayed, by reason of this great multitude of the battle. The battle is not yours, but God's. Tomorrow go down against them. Behold, they come up at the cliff of Ziz, and you shall find them all at the end of the valley, before the wilderness of Jeruel. Mstari wa 17, you shall not need to fight in this battle. Kwa Kiswahili nasema hamtahitaji kupigana katika vita hivi, hamtahitaji wenyewe kupigana katika vita hivi, na jeshi limekuja tayari. Set yourselves and stand still and you see the salvation of the Lord, O you Judah. Simameni imara na mkaweze kuona wokovu wa Bwana, enyi Yuda. Fear not, nor be dismayed. Tomorrow go against them, for the Lord will be with you. Kesho enendeni mwapige vita na Bwana atakuwa pamoja nanyi. Mstari wa 18. And Jehoshaphat bowed his head with his face to the ground. Yehoshafati ndiye alikuwa mfalme, akainamisha kichwa chake kumwabudu Mungu, kumsujudu Mungu, na akafanya Yuda nzima pia ikamsujudu Mungu. Jambo ambalo nataka nisisitize hapo, unaposoma mbele utapata kwamba Yehoshafati alipopata maagizo ya Mungu ya kwamba aende vita, na si kwamba atapigana, aweke Mungu mbele, Mungu atampigania. Alifanya vivyo hivyo. Kwa hiyo inatufundisha kwamba kuna vita vingine vinaweza kuonekana vikali kwetu, lakini unapomwachilia Mungu aende mbele akupiganie, Mungu anachukua usukani. Punde tu utii sauti yake. Jemedari mzuri, jeshi mzuri yule anatii sauti ya jemedari wake. Jemedari akisema shoot ama rusha risasi, anarusha. Akisema don't shoot, usirushe risasi, hawarushi. Kwa hiyo Mungu akisema usipigane, usipigane, utaumia bure, utachoka bure. Biblia inasema hata vijana huchoka, lakini wale wangojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia, watachoka, watatembea, hawatazimia. Bwana atawapa nguvu mpya. Kwa hiyo Bwana akikupa nguvu mpya, alafu aseme ya kwamba vita hivi tunapigana, lakini Mungu ni wa ajabu. Hata Israeli walipotoka Misri wakiwa na Musa, wakati mmoja Mungu aliwaambieni, nyinyi mmekaa ni kama nataka kutumia mafumo yenu na silaha zenu, simameni imara hapa kwanza. Huu sio wakati wenu kupigana, hii vita si vyenu. Mungu akamwambia tu stand ye still. Kama Mungu anaweza kuletea sauti ndogo tu ya namna hiyo, hata kama ni maneno mawili, stand still, alafu yafuata huo una uhakika kwamba maneno hayo, simama imara, simama utulie. Iwapo umefahamu ya kwamba yametoka kinywani kwa Mungu, basi simama tu imara. Na Mungu, unabii ulitoka kwa huyu mtumishi wake Mungu akamwambia mfalme ya kwamba usiweke soldiers mbele, usiweke jeshi mbele, weka waimbaji mbele. Bwana asifiwe. Hata hapa kanisani Mungu anaweza kuleta neno hilo akasema kwamba waimbaji wawe mbele, watangulie kuja kanisani. Wengine hawajakuja, lakini wao waje mbele, ili jeshi lingine lije nyuma, lakini waimbaji waje mbele. Si waimbaji tu, wana sifa na ibada, watangulie kuja wapi? Kanisani. Uwepo wa Bwana utaandamana na wao, jeshi liwe nyuma. Jeshi la Mungu ni muhimu sana. Kwa hiyo jeshi lingine liwe hapo katikati nyuma, lakini jeshi la Mungu ndilo litakapopigana vita hii. Na Ajabu ni kwamba kweli Mungu alituma mapigo katika ile kambi ya maadui. Wakati Waisraeli walifika kule walipata Mungu ashawapigania. Kuna vita vingine ndugu yangu usipigane mwenyewe, mwabudu tu Mungu, worship the Lord. Inaweza kuonekana kama ufanye kazi nyingi, lakini Mungu alikwambia imba tu nyimbo za kusifu, fanya hivyo. Hata Waisraeli waliimba tu na kusifu na kupiga sauti wakizunguka mji wa Yeriko, na Mungu akafanya maajabu, akaangusha huo ukuta na akawapa upenyezo. Unaweza kufanya jambo lingine linaonekana tu rahisi. Ndio, kuna wakati unaweza kuomba hata ufunge kutaka juma moja nzima, lakini leo mimi siongei mambo ya kufunga na kuomba maombi ya saumu. Ngojea kwanza, mimi naongea saa hizi mambo ya kumwabudu tu Mungu. Wewe ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Unaimba hiyo na simba ndio anakuja mbio, na Mungu anakuambia usikimbie, na ndio huyo anakuja. Sasa Mungu mwenye funga hiyo simba anakuja, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Kama Mungu amesema atashughulikia huyo simba, wewe imba tu, tulia hapo, just take your peace. Hallelujah. Tuliza tu mbele za Mungu, kama amekwambia tulia hapo, kama ni yeye alisema. If it is God who has said, he has said, he is not a man that he can change his mind. No. Kama ni Mungu amekwambia vile aliambia Shadraka na Meshaki na Abednego, wewe usitishwe na hao jamaa wanasema mwabudu huyu Mungu wa Nebukadneza. Kama wewe ukijihisi ya kwamba utulivu unaopata unatokana na kumwabudu Mungu, mwabudu tu Mungu. Ukihisi moyo wako unainuka ukawa unakutana na Mungu, mwabudu Mungu asubuhi, mwabudu Mungu hata saa 6, mwabudu jioni. Vile hawa Danieli alimwabudu Mungu mara ngapi kwa siku? Yesu, Yesu, Yesu asubuhi, Yesu saa 6, Yesu, Yesu, Yesu hata jioni. Mwabudu, mwabudu Yesu, mwabudu, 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 mwabudu hata jioni. Oh, praise Him, praise Him. I will praise Him in the morning, I praise Him in the noontime. Praise Him and pray. Just praise Him when the sun goes. Oh yes, I praise Him, praise. Oh, I will praise Him in the morning, I praise Him in the noontime. I praise, oh, I praise, oh, I praise Him when the sun goes down.
Tutamwabudu asubuhi, tutamwabudu saa 6, tutamwabudu hata jioni, tutamwabudu
Hata tukiendesha magari, tutamwabudu hata tukifanya business pale sokoni, tutamwabudu tukiamka asubuhi, tukiamka hata tukilala usiku, tutamwabudu. Praise the Lord. Hata ukiota ndoto uone ya kwamba unamwabudu Mungu, usione ya kwamba unafukuzwa na mapepo na mashetani. Haleluya. Ukiona ya kwamba umetupwa katika lindi la mapepo na yote yako hapa yote inataka kukujia, wewe ota tu na uote ya kwamba unaendelea kumwabudu Mungu pale katika mazingira ya namna hiyo. Tutamwabudu Mungu katika mazingira matakatifu, tutamwabudu Mungu katika mazingira machafu, tutamwabudu Mungu tukitoka, tutamwabudu Mungu hata tukipigwa na mapigo, atabaki kuwa yeye ndiye Mungu. Haleluya. Tutamwabudu Mungu kama Sauli alimwabudu Mungu na alipopoa tu kidogo akapagawa, na ilibidi mtu aliye na ibada kamili aweze kusonga karibu ndio awe sawa sawa. Na Daudi aliposonga karibu na Sauli aliyekuwa sasa amepagawa na nguvu za giza, hakuwa anamwombea yeye, alikuwa anafanya kazi ya praise and worship. Kama una chombo chako and Mungu amekupa a skill kama ile ya holi ya Bezalel ya kuweza kucheza chombo kama ndugu yetu Jack. Cheza chombo hicho, hauwezi kujua kwamba mapepo yanasikia sauti na uwepo wa Mungu ukishuka yanatoweka. Yeye Daudi alienda tu pale, alikuwa sauti tu kidogo.
Na unapata mfalme anafufuka, nguvu zilikuwa zinamsumbua zimemtoka kwa sababu ya praise tu. Praise tu Mungu. Tulikuwa na maombi ya asubuhi hapa Tuesday, makanisa yalikuwa hapa Amen. Mtumishi wa Mungu alikuwa ameongoza maombi, lakini ilifika wakati mwingine akaitisha praise and worship. Na mtu alipoanza kuimba wimbo ndio nikajazwa. Na wakati huo wote sikuwa nimepata ujazo wa Mungu ukigusa mwili wangu. Lakini mtu aliposimama tu hapo na kutoa sauti ya wimbo, I don't know. Sifa kutoka ndani ya moyo zikigusa Mungu, na wakati mwingine unaweza kupata zimegusa zaidi kuliko hata maombi na mafundisho yaliyokuwa yanaendelea. Umewahi kuona mtu anaanza kuimba wimbo na unapata mazingira yanabadilika katika anga ya kiroho? Umewahi kuona? Kama hujaona, nataka Mungu afungue macho yetu tuanze kuona kwamba kuna nguvu fulani katika sifa. Na kuna maeneo fulani ya sifa ambayo mapepo hayapendi kutembelea pale. Kwa sababu Mungu huwa anakaa katika uwepo wa sifa zake. Mungu hupenda kukaa. Uwepo wa Mungu unaweza kuingia pale kama moshi usiuone kwa macho yako, lakini nguvu za giza huwa zinaweza kutambua uwepo wa Mungu umeshuka. Watu wanaweza kuwa wametoa sauti za juu sana, wanaruka ruka, lakini uwepo wa Mungu bado haujaingia pale. Mpaka wapate kumsifu Mungu na moyo wa ndani, moyo mkamilifu. And they that worship the Lord shall worship the Lord in spirit and in truth. Hiyo hupatikana wapi? Kitabu cha Yohana sura ya 4. Si tusome hapo. Unajua kumwabudu Bwana katika roho na kweli inamaanisha nini? Unaweza kumwabudu Bwana katika roho, lakini kuna kitu kingine ambacho Yesu anaongezea pale katika kusisitiza kwake, umwabudu katika roho na kweli. Kama unamsifu unamwambia kweli, wewe ni Mungu wa ajabu, umenibariki. Iwe kweli ya kwamba unaona hizo baraka. Akikwambia hesabu moja, usianze kutafuta na ushinde kupata. Tafuta hesabu baraka moja unayosema nimekubariki. Si vizuri kuambia tu Mungu kweli umenibariki. Kweli nimekubariki na nini? Wakati mwingine ni vizuri kumtajia Mungu. Yohana sura ya 4 mstari wa 23, verse 23. But the hour and hour has come and now is when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. Na sasa ipo ambao wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, sio kwa udanganyifu. Kwanza Mkristo aliye mkweli ni Mkristo ambaye anatembea katika utakatifu wa Mungu. Utakatifu kupatikana ndani yako, hiyo inadhihirisha ukweli wa Mungu. Mungu hupenda watu wanaomwabudu wamwabudu katika utakatifu na ukweli wake, ukweli wa neno lake. Lakini kama unafanya unafiki kidogo, unamwabudu tu kwa sababu wengine wanamwabudu, ama unakemea mapepo kwa sababu wengine wanakemea, unaomba kwa sababu wengine wanaomba, ama kuna mchungaji atangaza. Mungu anataka itoke ndani ya moyo wako kwamba pia wewe ulikubaliana na mchungaji alipotangaza tuje tuombe. Unaona ile haja hapa uone ule ukweli. Usiwe tu kama wale watoto wa Skeva waliokemea mapepo, lakini mapepo yakamwambia tunajua hawa ni, lakini hatujawajua nyinyi. Kwa hiyo unapofanya jambo, ufanye kwa ukweli wa moyo wako kwamba kweli Mungu amenipa nguvu za kukemea nguvu za namna hii, nguvu za giza. Worship in spirit and in truth. And in spirit also means ruhusu Roho Mtakatifu akuchochee katika kuomba kwako. Maanake Roho Mtakatifu anapokuchochea katika kuomba kwako ni kama mafuta yaliyo kwenye gari, gari halikwami haraka. Roho Mtakatifu akusaidie, achukue usukani. Wakati mwingine unaweza kuanza kumsifu Mungu mpaka upate Mungu Roho anaanza kukuombea, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 ya kwamba Roho hutusaidia kuomba kwa kuugua kusipoweza kutamkwa. Kuna kuugua kwingine, kuchomeka kwingine ambapo hauwezi ukatamka na maneno yako, lakini Roho mwenyewe anaingilia kati, anaanza kukusukuma wewe. Ulifikiria ungeomba kwa dakika 5, lakini wakati mwingine Roho anaweza kuchukua usukani akaanza kufanya uombezi, unaanza kuombea vitu vingine ambavyo hukuwa umefikiria. Sasa Roho akichukua usukani akaanza kusaidia kuomba, tunasema kwamba you are now in the spirit, you are praying in the spirit. Ukiomba katika Roho hauchoki. Roho akichukua usukani katika kuomba kwako, unaweza kuchukua muda mrefu ambao hukuweza kukusudia mwenyewe. Roho Mungu akusaidia katika uombezi, na sio uombezi tu, hata kama unaimba wimbo alafu Roho Mungu akusaidie kuchukua usukani, hautang'ang'ana.
Sisi ni praise and worshipers. Praise and worshipers ni wachache leo. Kama wewe ni member wa praise and worship, using'ang'ane kutafuta wimbo. Kama Roho anashuka na aanza kusaidia katika maombezi, Roho anaweza kukupa wimbo kwa urahisi. Hata wakati mwingine ukijipata tu mdomo wako umetaja neno, hata kama umetaja tu hodi, unaweza kupata wimbo unaanza na hodi, unapata wenyewe unarudi. Sema hakuna, hakuna. Unaweza kupata wimbo mwingine unaenda hakuna. Hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna. Kuna nyimbo nyingi sana zina neno hakuna. Kwa hiyo unapotaja neno hakuna katika maombezi yako, unaweza kupata wimbo mpya umeupata.
Jinsi nilivyowaahidi ya kwamba tunaenda kubarikiwa katikati yetu, najua kwamba tumeweza kubarikiwa na mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo ningependa kwamba nikaweze kuwapatia mwelekeo jinsi vile unaweza tupata. Tuko hapa maeneo ya Bukura, ukitokea katika mji wa Kakamega au unatoka Kisumu, utafika katika njia panda ya Sigalagala. Pale utateremuka, kuna shule ya wasichana ya St. Cecilia. Pale hivi karibu tu utaona kibango kikubwa wameandika pale The Bible Way Restoration Church, na pale ndipo tulipo. Huenda pengine unatoka katika mji wa Butere, unatoka katika Busia ama Bungoma ama Mumias, utafika pale Sabatia, alafu unachukua njia ya kukupelekea kutoka Sabatia mpaka Sigalagala. Tuko pale katikati, kufika Inaya Secondary School utaona kibango kikubwa wameandika pale The Bible Way Restoration Church. Kwa hivyo tunawakaribisha ninyi nyote, na pengine ungependa kusimama na kazi hii ya Mungu, tuko na lipa na M-Pesa ambayo iko chini ya runinga yako. Unaenda lipa na M-Pesa, unaenda paybill, unaweka 4021847, utaweka kama ni offering, kama ni thanksgiving. Wacha Mungu akusaidie pia uweze kujifundisha jinsi unavyoweza kumwabudu Mungu katika maisha yako na utaweza kubarikiwa. Amen.